Dakta mtazamaji, ni tarehe 6 mwezi Disemba mwaka wa 2022. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika Mwanzo Habari. Mimi naitwa Victor Wanaswa. Tumekuandalia mengi kutoka Kenya, Uganda, Tanzania na ulimwengu kwa ujumla, ila tunikumbushe kwamba ni matangazo ambayo unapokea mbashara katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na Twitter, ambapo tunapatikana kama @MwanzoTV na pia @VictorWanaswa. Tuanze matangazo yetu, tuanzie nchini Tanzania mtazamaji, na Rais Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali yake itanunua mabehewa ya treni mwendokasi zilizotumika na kuzifanyia marekebisho kabla ya zile ambazo zimeagizwa kufika mwaka wa 2023. Samia ameyasema hayo katika hafla ya kutia saini mkataba wa ujenzi wa reli ya kisasa katika Ikulu ya Dar es Salaam.
Tutanunua vya kuanzia, na sitaki kuficha hapa. Tutanunua vya kuanzia, tutanunua vilivyotumika lakini vyenye hali nzuri, tutavitengeneza, reli ifanye kazi. Lakini vile vipya tulivyoagiza kwa pesa nyingi tutavipokea mwaka 2023, na hivyo ndivyo tutakavyokuja kufanya kazi kwa muda mrefu zaidi. Lakini tutaanza na vile vilivyotumika. Na wenzetu akikwambia kitu anakitoa, Ujerumani kwa mfano, akikwambia anakitoa hakijatumika mpaka kikachakaa kama tunavyotumika sisi. Kwa
Hapa nchini Kenya mtazamaji, na mikutano ya hadhara ya muungano wa Azimio utaendelea kuanzia hapo kesho jinsi ulivyokuwa umeratibiwa kufanyika. Rais kinara wa upinzani Raila Odinga aliweza kutangaza hapo jana kwamba mikutano hiyo itaang'oa nanga Jumatano ya kesho na kuendelea jinsi ilivyokuwa imeratibiwa, na kwamba watakuwa wanafanya mkutano sambamba na sherehe za Jamhuri Jumatatu wiki ijayo, wakati ambapo Rais William Ruto pia atakuwa anaongoza sherehe za Mashujaa.
Grounds. It's a peaceful public consultative meeting. It is not a demonstration or picketing. It is just a consultative meeting with the people of Kenya. And on the 12th of December, Jamhuri Day, we are going to Jacaranda Garden in Embakasi, not Kamukunji. Again, that is just going to be celebrating Jamhuri Day with Wazalendo wa Kenya. And it's also going to be a very peaceful congregation. No protests, not picketing, no, not at all. But all that also is also guaranteed by the Constitution of Kenya. If you wanted to do a protest demonstration, you would just inform the police, provide security, and we'll do it. But we are not demonstrating. We are not going to engage in any act of thuggery or hooliganism, and no property is going to be destroyed.
The law they are trying to amend was negotiated in 2017. Similarly, all laws relating to elections and to IEBC must be negotiated, and we shall not tolerate skewed legislation, partisan legislation, trying to introduce a William Ruto Electoral Commission, not even a Kenya Kwanza, a William Ruto Electoral Commission. The Electoral Commission must be for all Kenyans, not to serve an individual or a faction. An area of grim concern to us, which we intend to deliberate on, is the cannibalization and politicization of the public service, the skewed appointments which we have noticed, and we regard the public service as the foundation of our nation. It will be Jamhuri ya Wazalendo, men and women who have made sacrifices for this country and who know where the country is supposed to go. We are concerned About the very brazen attack on Chapter 6 of our Constitution. Brazen because the accused are being appointed to critical public offices that have immense bearing on whether we grow or stagnate as a country. We are seeing a pattern where people facing serious criminal cases like money laundering, fraud, giving kickbacks, such people are being appointed to critical positions, including leadership of the very institutions that have taken them to court. Ruto is slowly imposing a mafia state on Kenya. This reign by gangsters is scary and unnerving. It has never been seen in Kenya, even during our past bad days.
Fact, they're just reinstating those old bad days, and we are cautioning Kenyans and alerting them that the era of dictatorship is back with us, and that Kenyans should not sit back and allow these people that comfort of thinking that they can subdue all of us. We will not let that happen, and we are going to engage them because that is what is right for this country.
Sasa mtazamaji, tuangazie mkutano wa baraza la mawaziri hapa nchini Kenya na kuajiriwa na kupandishwa vyeo kwa maafisa wa utumishi wa umma kuanzia sasa kuendelea kutazingatia kikamilifu kanuni za theluthi mbili za jinsia. Hayo ni kwa mujibu wa baraza la mawaziri ambalo limebainisha kuwa licha ya juhudi za kuwafikia usawa wa kijinsia miongoni mwa mashirika ya kiserikali ya nchi, Kenya bado imesalia nyuma ikilinganishwa na mataifa mengine Afrika Mashariki. Baraza hilo lilifanya uamuzi huo wakati lilipopitisha kikao chake cha nne rasmi kilichoongozwa na Rais William Ruto.
Good morning, everybody. Good morning. Let us pray. Heavenly Father, we want to thank you for this morning and thank you for bringing us to this cabinet meeting. Father, we want to thank you for appointing us we have in this cabinet. We commit it to you.
Hapo kwa Rais William Ruto. Na Rais William Ruto amesema ubunifu una uwezo wa kuchochea uzalishaji wa ajira yenye faida na kutengeneza utajiri kwa Kenya. Ruto ameyasema hayo katika kituo cha Sarit Center katika kaunti ya Nairobi ambapo alifungua rasmi maonyesho ya wiki ya ubunifu mwaka wa 2022.
No, it's okay. It's okay? So here we have the application of 5G building. Irrigation, alafu pia quality, the only grade that we accept now. In this week's focus, so that it culminates in the celebration of our national holiday, Jamhuri. The Ministry of Youth Affairs and the Kenya National Innovation Agency have therefore set a brilliant pace for our broader agenda and celebration of Jamhuri. The stage is now set for the steadfast entrenchment of a culture of innovation throughout government in visible, effective, and measurable ways. It is time for every ministry to domesticate a strategy for continuous innovation. Beyond national activity, government intends to elevate this forum into an international innovation festival, which attracts global participants to facilitate exponential enhancement of Kenya's capacity for transformative innovation. The partnership among various stakeholders, which has made this event possible, strongly indicates the shape Of future collaboration between organizations and actors in government, academia, and industry. The Kenya National Innovation Agency must now initiate and develop appropriate policies to promote collaborations and mobilize resources to support.
Nayo serikali imetangaza kuwa wanafunzi wote wa gredi ya kwanza hadi 9 watakuwa shule za kutwa kuanzia mwaka ujao. Hayo yamewekwa bayana na katibu mkuu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang, ambaye aliwakilisha Rais William Ruto katika hafla ya 18 ya wakuu wa shule za msingi katika kaunti ya Mombasa.
Urge our parents that it is our primary responsibility as first educators to work with our children. I am a parent, and even ourselves as ed teachers, we are parents, and we cannot outsource our responsibilities. We must remain with our responsibilities. We co-parent with teachers. We don't outsource parenting to teachers. And therefore, we must work together towards making our children acquire the values that we expect of them. I therefore, as we move forward, day schooling will be the direction, because that's the only way we shall be able to engage with our children. And the first 9 years of our learning between grade 1 and grade 9, the direction that government will be taking is day schooling. And I'm aware this is a critical TOR of our presidential working party. You know, this country is one of the rare countries where 28% of our children are in boarding schools. Globally, rarely will you get any country that goes beyond 15%. Rarely. Even in the African setup, ours is the highest anywhere. So we need to start socializing ourselves that we need to be with our children. And the only way we shall be with our children is for these children to be in day school environment. So let's start socializing ourselves towards that end.
We have also put readers, our storybooks into Edison as a platform. And as we are integrating to the next level, we want our children to have the e-books.
Sasa nikupeleke nchini Afrika Kusini kuhusiana na masaibu yanayomkumba rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa na hatua ya ANC kumuunga mkono Rais Cyril Ramaphosa katika kashfa ya shamba lake kumezua hisia kali bungeni kutoka kwa pande zote mbili za kisiasa, wakati kiongozi wa upinzani John Steenhuisen wa chama cha Democratic Alliance akishutumu mbinu iliyochukuliwa kutoka kwa michezo ya Zuma. Kiranja mkuu wa ANC Pemmy Majodina anasema chama kiliamua kusimama na Ramaphosa kwa sababu hitimisho la jopo sio madhubuti sana. Naam, hebu sasa mtazamaji tuangazie taarifa kuhusiana na treni ambayo imeweza kurejelewa nchini Nigeria. Na huduma ya treni ya Nigeria kati ya Abuja na Kaduna imeanza tena kwa mara ya kwanza tangu tukio la utekaji nyara la Novemba 28 mwaka uliopita, wakati abiria zaidi ya 50 wa treni walichukuliwa mateka na kundi la majambazi. Abiria wanaotumia treni hiyo walikuwa na furaha isiyokuwa na kifani, ila wanahofu.
Na mtazamaji, ni taarifa kuhusiana na treni ya Nigeria ambayo imeweza kurejelea shughuli zake baada ya kisa ambacho abiria waliweza kutekwa nyara mwaka wa 2021 Novemba 20 na Novemba 28, na wakati ambapo abiria zaidi ya 50 waliweza kutekwa nyara. Ila leo hii treni hiyo imeweza kurejelea hali yake ya kawaida pale ambapo abiria wachache mno waliweza kujitokeza kusafiri kutoka Abuja kuelekea Kaduna, ila walikuwa na furaha baada ya treni hiyo kuweza kurejelewa, japo bado wanahofia maisha yao kwa kuwa ni safari au ni huduma ambayo imekuwa ikipata matatizo ya mashambulizi mara kwa mara. Kumbuka mtazamaji, kutoka Abuja kuelekea Kaduna ni safari ambayo inaogopwa sana kutumia barabara kwa kuwa majambazi hao wamekuwa wakitekeleza shughuli hiyo mara kwa mara, hususan kwa abiria ambao wanatumia barabara, na abiria wengi hawawezi kukimu gharama ya kutumia ndege kutoka eneo la Abuja kuelekea Kaduna, na ndiposa ilikuwa afueni kwa abiria hao wa treni baada ya treni hiyo kuweza kurejelea huduma zake. Hebu sasa mtazamaji, ni kurejeshe katika taarifa ya Afrika Kusini pale ambapo hatua ya ANC kumuunga mkono Rais Cyril Ramaphosa imeweza katika kashfa ya shamba kumezua hisia kali bungeni kutoka kwa pande zote za kisiasa, wakati kiongozi wa upinzani John Steenhuisen wa chama cha Democratic Alliance akishutumu mbinu iliyochukuliwa kutoka kwa michezo ya Zuma. Kiranja mkuu wa ANC Pemmy Majodina anasema kuwa chama kiliamua kusimama na Ramaphosa kwa sababu hitimisho la jopo sio madhubuti. Tazama.
Bunge la Afrika Kusini lilichelewesha kura ya wabunge iliyotazamwa kwa makini ambayo inaweza kusababisha kuondolewa madarakani kwa Rais Cyril Ramaphosa wakati chama chake kikikabiliana na kiongozi huyo anayezozana. Katika siku yenye matukio mengi, Ramaphosa ambaye amekuwa chini ya shinikizo kubwa la kisiasa aliwasilisha ombi la kisheria la saa 11 kutaka ripoti ya kulaani kuhusu madai ya kuficha wizi wa pesa katika shamba lake kubatilishwa. Viongozi wakuu wa African National Congress ambao walikuwa wamekutana kujadili mustakabali wake waliapa kusimama na rais na kupinga hoja yoyote ya kutaka kumwondoa madarakani.
Other panels, at least they must have enough time.
Angalau lazima wawe na muda wa kutosha, wawe na pointi za rejea zinazoeleweka. Hatupigani na wanajopo, lakini tunasema kwamba hitimisho lao halina mashiko sana, kwa sababu wanashaka kama rais amevunja katiba au la, na tunasema hii ni nchi ya kidemokrasia, mtu yeyote ana haki ya kuchukua jambo kulipitia. Bunge lilipaswa kujadili na kuipigia kura ripoti hiyo siku ya Jumanne katika kikao ambacho kinaweza kusababisha kuondolewa kwake madarakani. Lakini wakati wa mkutano wa dharura wa usiku wa manane wa kamati ya programu ya bunge, wabunge walikubaliana kwa kauli moja kwamba kikao hicho ambacho hakijawahi kushuhudiwa kilikuwa muhimu sana kuendeshwa katika muundo mseto. Walikubaliana kukutana siku ya Jumanne Disemba 13 ili kuruhusu muda wa wabunge kusafiri hadi Cape Town ili kuketi na kupiga kura kupitia kura ya wazi na wito. Kulingana na katibu mkuu wa muda wa ANC Paul Mashatile, ucheleweshaji huo hauwezekani kubadili msimamo wa ANC ambayo ilikubali mapema haitaunga mkono kura hiyo. Mashatile alisema uamuzi wa kupiga kura kupinga kupitishwa kwa ripoti ulifikiwa baada ya viongozi wakuu wa ANC kikamilifu na wazi kujadili. Mapema Jumatatu, Ramaphosa alikuwa amewasilisha ombi kwa mahakama ya kikatiba akitaka ripoti ya uchunguzi ikaguliwe, itangazwe kuwa ni kinyume cha sheria na kuwekwa kando kulingana na karatasi za mahakama. Ripoti ya jopo huru iligundua kuwa Ramaphosa huenda amefanya ukiukwaji mkubwa na utovu wa nidhamu.
So it is a bit suspicious that we're seeing this.
Kwa hiyo inatia shaka kidogo kwamba tunaona kitabu kimoja cha michezo cha Zuma ukitumia wingi wa wabunge kujitetea na mbinu za kisheria. Tunaona hali ile ile kama ilivyokuwa ikicheza chini ya Bwana Zuma. Kwa hivyo nadhani ilikuwa ni wito usio sahihi.
Kama wabunge tuna wajibu wa kuwajibisha watendaji, na hilo linatumika kwa kila mbunge, isiwe tu upinzani.
Kashfa hiyo ilizuka mwezi Juni wakati mkuu wa zamani wa ujasusi wa Afrika Kusini alipowasilisha malalamiko kwa polisi akidai kuwa Ramaphosa alificha pesa nyingi kwenye shamba lake. Alishutumu rais kwa kuandaa wezi hao kuteka nyara na kuhongwa kimya kimya. Ramaphosa amekana kufanya makosa yoyote. Alisema fedha hizo zaidi ya dola nusu milioni zilizofichwa chini ya matakia ya sofa zilikuwa ni malipo ya nyati walionunuliwa na mfanyabiashara wa Sudani. Lakini maelezo yake hayakushawishi jopo huru lililoidhinishwa na bunge ambalo lilizua maswali kuhusu chanzo cha fedha hizo.
There was an allegation of funds used,
Kulikuwa na madai ya fedha zilizotumika, walipa kodi zilitumika Kandala.
taxpayers' money used in here you are not talking about the funds of the state being used in Phala Phala.
Hapa hauongelei fedha za majimbo kutumika. Inasikitisha inapofaa kuwa unafanya ulinganisho, huwezi kulinganisha hali hizo mbili.
That
Kikao cha bunge ni hatua ambayo inaweza kusababisha kura ya kumshurutisha Ramaphosa kutoka ofisini. Ili kuanzisha kura ya kumwondoa itahitaji wingi wa kura katika bunge la kitaifa ambapo ANC ina viti 230 kati ya 400. Kura yenyewe ya kuondolewa ingehitaji kura ya theluthi mbili ili kufaulu. Ramaphosa atakuwa Jumanne mjini Cape Town ambako bunge lina makao yake kutoa hotuba kuu katika kongamano la sayansi la dunia linalohudhuriwa na mamia ya wajumbe. Amesisitiza kuwa hatajiuzuru baada ya ripoti ya jopo maalumu, lakini mustakabali wake wa kisiasa bado haujulikani. Alihudhuria kwa ufupi mkutano wa ANC ambao ulijadili mgogoro huo. Aliondoka muda mfupi baadaye akitabasamu na kuvipungia mkono vyombo vya habari. Chama cha ANC kilitengenezwa na Nelson Mandela katika silaha iliyoongoza vita dhidi ya ubaguzi wa rangi kimegawanyika pakubwa, lakini baada ya kuyumbayumba, wengi sasa wanaonekana kumuunga mkono Ramaphosa kubaki madarakani. Ramaphosa ambaye ni rais wa zamani wa chama cha migodi ambaye alitajirika katika biashara katika enzi ya baada ya ubaguzi wa rangi, aliingia madarakani mwaka 2018 akiwa amepanda picha isiyo ya ufisadi baada ya urais wa Jacob Zuma uliochafuliwa na ufisadi. Ingawa uchunguzi wa polisi unaendelea, hadi sasa hajafunguliwa mashtaka yoyote ya uhalifu. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Kutoka Afrika Kusini, mtazamaji, tumalizie nchini Nigeria. Huduma ya treni ya Nigeria kati ya Abuja na Kaduna imeanza tena kwa mara ya kwanza tangu tukio la utekaji nyara la Novemba 28 mwaka uliopita, wakati abiria zaidi ya 50 wa treni walichukuliwa mateka na kundi la majambazi. Abiria waliotumia treni hiyo walikuwa na furaha isiyokuwa na kifani, japo bado wana hofu.
Nigeria imerudisha huduma ya treni inayounganisha mji mkuu na mji wa kaskazini, ikiwa ni miezi 8 tangu kusitishwa kufuatia moja ya mashambulizi ya hali ya juu nchini humo. Watu waliokuwa na vilipuzi mnamo Machi 28 walilipua reli hiyo na kushambulia treni inayosafiri kati ya Abuja na Kaduna na kufyatua risasi na kuua watu 8 na kujeruhi 26 na kuchukua idadi isiyojulikana ya abiria. Mateka hao waliachiliwa kwa makundi kufuatia mazungumzo na watekaji hao ambao waliaminika kukusanya fidia kubwa kutoka kwa familia zao. Treni hiyo iliondoka katika mji mkuu wa taifa hilo mwendo wa saa 4 kamili asubuhi kwa safari za saa 2 kuelekea Kaduna. Abiria walikuwa wachache wakichukua tu theluthi moja ya uwezo wa treni, lakini walifurahi kwamba huduma imerejea baada ya miezi 8. Vile vile walikuwa na wasiwasi kuhusu usalama.
Coming early this morning, I actually want to.
Nikija mapema leo asubuhi, kwa kweli nataka kutazama kile kinachoendelea, kama vile dakika 30 baada ya kuwasili kwangu. Tuliona timu ya wanajeshi wakiwa na meli mbili za kivita na magari mengine kama matano, kati yao yakizunguka maeneo haya yote. Nikasema hivi ndivyo ninatarajia serikali ya shirikisho kufanya. Ayodeji Othman alikuwa na furaha baada ya kuona huduma za treni zimerejea.
I'm feeling excited.
Na furaha kuwa huduma za treni zimeanza tena na ni muda mrefu sana tumekuwa tukisubiri hili. Binafsi sijasafiri hadi Kaduna tangu tukio litokee kwa sababu ya hali ya barabara pamoja na masuala ya usalama barabarani, utekaji wa nyara na kila kitu kingine.
Abiria huyo mwenye umri wa miaka 30 amesema kuwa hajasafiri hadi Kaduna tangu shambulio hilo kwa sababu hali ya barabara pamoja na masuala ya usalama barabarani, utekaji nyara na kila kitu. Polisi walisema walikuwa wametuma wafanyakazi na vifaa vya kuwalinda abiria na kulinda njia.
Barabara kuu ya Abuja imekuwa ikishambuliwa mara kwa mara na watu wenye silaha wanaowateka nyara abiria na kuwalazimu wasafiri kuchagua treni.
No fear at all. I mean,
Hakuna hofu hata kidogo, namaanisha maisha ni hatari. Kwa hivyo, kila siku tunapoamka tunajua tayari tumezaliwa kwenye hatari na lazima tuchukue maisha kama inavyotokea.
Rais Muhammadu Buhari ambaye anajiuzulu baada ya uchaguzi wa Februari anaona maendeleo ya reli sehemu muhimu ya miundombinu ya usafiri. Shambulio la treni ya Kaduna lilikuwa moja ya matukio makubwa mwaka huu yanayosisitiza changamoto inayokabili vikosi vya usalama vya Nigeria vilivyozidiwa. Wanajeshi wanapambana na uasi wa miaka 13 na wanajihadi kaskazini mashariki, wanamgambo wa uhalifu kaskazini magharibi na mvutano wa kujitenga kusini mashariki mwa nchi. Changamoto ya usalama ni suala kuu kwa mrithi wa Buhari kabla ya kura za uraisi. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Naam, zimesalia dakika 2 ifike saa 4 kamili saa za Afrika Mashariki, na ni wakati wangu kukuaga kutoka studioni. Imekuwa ni fahari kubwa kuweza kujumuika nawe ili kuweza kufahamisha yanayojiri ulimwengu kwa ujumla. Kwa niaba ya wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya, mtazamaji, nasema shukran sana kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu za Mwanzo Habari kwa siku hii ya leo. Mimi sina la ziada ila kutakia usiku mwema. Tukutane hiyo kesho ifikapo saa 4 asubuhi kwa taarifa ambazo zitakuwa zimejiri. Kwaheri kwa sasa. Mimi naitwa Victor Wanaswa.